Watu wawili akiwamo mwanafunzi wa kidato cha nne wamepoteza maisha baada ya raia kudaiwa kuvamia kituo cha polisi Lulembela wakitaka kuwadhuru watu waliodaiwa kuwa ni wezi wa watoto. Taarifa iliyowekwa na msemaji wa jeshi la polisi usiku wa kuamkia leo, Davis Misime, inasema vurugu hizo zilitokea jana Jumatano Septemba 11 saa 8 mchana huko Lulembela wilayani Mbogwe mkoani Geita. Amesema katika vurugu hizo waliopoteza maisha ni mwanaume mmoja ambaye jina lake halijafahamika anayekadiriwa kuwa na miaka 18 hadi 20 na mwingine ni mwanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Lulembela anayejulikana kwa jina la Teresia John mwenye umri wa miaka 18 ambaye nyumba yao inatazamana na kituo cha polisi. Misime amesema chanzo cha vurugu hizo ni baada ya watu wawili kuonekana wakiwa wamebeba watoto wawili na wananchi waliokuwa kwenye mnada wa Lulembela kuwahisi kuwa ni wezi wa watoto na kuanza kuwashambulia. Walipokuwa wanawashambulia, akatokea afisa mtendaji wa kata akawabeba kwenye pikipiki na kuwakimbiza katika kituo cha polisi Lulembela baada ya watu hao kuwekwa kwenye gari. Baada ya kufika kituoni, wananchi wanaokadiriwa kufika 800 walifika kituoni na kuwataka polisi wawakabidhi watuhumiwa hao ili wawaue, amesema Misime. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.